MFALME Zumaridi.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV, ikiwa ni Jumapili nyingine tunakuletea mfululizo wa vipindi toka kwa Mfalme Zumaridi. Ni takribani wiki moja tangu amefanya sherehe ya ukombozi wa dunia. Tuko naye siku ya leo, Jumapili ya leo, ambapo ataenda kutuelezea kile ambacho kipo ndani yake kiutumishi baada ya kufanya sherehe ya ukombozi wa dunia. Atueleze yale alionayo katika roho tangu afanye sherehe mpaka hivi sasa. Mfalme Zumaridi, karibu sana katika mahojiano haya ambapo utaenda kuieleza dunia, kueleza watazamaji wako na wasikilizaji wote wanaokufuatilia kwa mbali, ambao hawapati hata neema ya kuingia kanisani, lakini hata wale wanaokufuatilia wakiwa kanisani, kwamba baada ya sherehe ya ukombozi wa dunia ni nini hasa ambacho katika roho kimefanyika kwa wanadamu, mategemeo yako na matumaini yako tangu umeanza kuhudumia watu wako kwa wiki hii yote, ni nini ambacho unakiona baada ya sherehe mpaka hivi sasa?
Namshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa siku njema ya leo tena takatifu, Jumapili ya leo. Nitakwenda kujibu swali lako mtumishi wa Mungu kama jinsi ulivyoniuliza. Sherehe hii ya ukombozi wa dunia, najua Mungu huwa anaanza kwanza kukomboa katika ulimwengu wa roho. Unaona? Kupitia sherehe hii ya ukombozi wa dunia, maana kuna vitu katika ulimwengu wa roho Mungu ameviangamiza. Umenielewa? Vilivyokuwa vinawafunga wanadamu. Kibinadamu hivi huwezi kuelewa, huwezi kujua. Maana vita vyetu sisi ni katika ulimwengu wa roho. Lakini pia vinakuja vinadhihirika sasa kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo kupitia sherehe hii ya ukombozi wa dunia, maana Mungu ameikomboa katika ulimwengu wa roho, maana amevunja maagano, makafara, na ataendelea kuvunja kwa sababu hii sherehe hatuishii leo. Maana kila mwaka kwa tunafanya sherehe, kila mara shetani ameifunga dunia miaka mingi sana, miaka mingi hata sisi hatukuwepo duniani. Kwa hiyo kupitia kutoa sherehe hii, Mungu anakuwa anazidi kuteketeza maagano yake, anateketeza makafara yake, na mwisho wa siku sasa Mungu anazidi kuitakasa dunia na kuisafisha dunia. Mwisho wa siku anakuja kutenda matendo makubwa makubwa ya ajabu ya kuishangaza dunia, maana tayari dunia inakuwa imeshatakasika, imeshatoka katika mpango wa shetani, imeshavunjwa makafara, maagano, mipango yote ambayo shetani aliyokuwa ameifunga dunia. Kwa kupitia sherehe hii, ndio maana siku hadi siku tunavyozidi kufanya sherehe, ndio maana makafara, maagano, ile nguvu ya shetani ndani ya wanadamu inazidi kuisha. Umeona ile nguvu ambayo ilikuwa inawatesa wanadamu, inawafunga wanadamu, inawanyanyasa, inawafunga biashara, maisha, kazi, kila kitu yani. Inazidi kuisha ndani ya wanadamu kupitia sadaka tunazokuwa tunatoa mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anazidi kuwa anatoa maagano ndani ya wanadamu. Anatoa makafara ndani ya wanadamu waliokuwa wamefungwa bila kujitambua, unaona? Kwa hiyo kupitia sherehe hii ina maana kuna jambo kubwa katika ulimwengu wa roho lililofanyika. Na pia tutegemee makubwa ambayo Mungu, maana Mungu hawezi tu akavunja maagano katika ulimwengu wa roho tusione kimwili, hapana. Lazima uwepo na uhalisia wa kibinadamu. Tuone matukio kupitia sadaka ambazo tunazitoa leo. Unaona kitu kama hicho? Tuone matukio ni kama vile shetani anavyokuwa anatoa sadaka kupitia wafuasi wake, huwa wanakuja kuona. Wanatoa sadaka katika ulimwengu wa roho, wanafanya maagano na makafara kwa habari ya kuimarisha kitu fulani, huenda biashara zao au kazi zao, kwa mfano watu wa Freemason wanamwaka makafara ya wanadamu, anategemea kuonekana, kujulikana kwa wanadamu wote duniani. Anategemea biashara yake, uimbaji wake upate kuhit, yani uonekane duniani, yani afahamike kupitia zile sadaka. Kwa na Mungu sasa tunapokuwa tunatoa sadaka hizi tunaharibu yale maagano, tunavunja yale maagano, makafara. Kwa lazima kibinadamu yatakuja azilike mambo makubwa ya kimungu ya kuonekana kwa macho ya kibinadamu kupitia sadaka zetu, maana zile sadaka zinazidi kumsogeza Mungu karibu na zinazidi kuharibu mabaya ya kishetani ambayo yalikuwa yanaendelea katika dunia hii, mtumishi wa Mungu.
Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, umesikia kutoka kwake Mfalme Zumaridi. Na Mfalme Zumaridi, tukiangalia kwa wiki moja hii baada ya sherehe mpaka hivi sasa, ni ulikuwa katikati ya maombi mpaka wakati unaelekea kufanya sherehe, lakini kwa wiki hii hukufanya maombi, badala yake ulisitisha maombi na kuingia kwenye sifa. Labda kuna uhusiano wowote kati ya sifa na sherehe uliyofanya na kusitishwa kwa maombi?
Ndiyo, uhusiano mkubwa upo, kwa sababu matendo ambayo Mungu ameyatenda kwa habari ya sadaka ni makubwa, anayejua ni Zumaridi katika ulimwengu wa roho. Yaani ufanye. Kwa lazima umshukuru Mungu. Unajua hata katika familia, kwenye ndoa yako, mume wako anapokuletea kitu hata kama ni pipi, usipomtolea shukrani, maana hawezi akaita kitu kingine. Akikuletea kitenge ndani ya ndoa, lazima useme Mungu, useme mume wangu asante. Unaposema ile asante, ina maana mume wako unamuongezea hamu ya kukuletea vitu vingine vya zawadi. Kwa Mungu kupitia sherehe hii amefanya tukio moja kubwa sana katika ulimwengu wa roho, na anaamini ya kwamba litakuja kudhihirika kwa macho ya damu na nyama.
Kwa lazima yake apewe shukurani. Ile sifa ilikuwa ni shukurani kwanza kwa kutuwezesha juu ya sherehe. Sherehe ilikuwa ni kubwa, watu wamekula, watu wamebeba. Wewe niambie, unakusanya watu zaidi ya 4,000, lakini wote wanakula na wanabeba chakula, yani karibu ya robo tatu wote wanabeba chakula. Na ina maana kule nyumbani walisave maisha ile siku, kesho yake walikula mpaka mchana yake. Watu walibeba mpaka ndoo. Unaona, mpaka ndoo, mifuko ilijaa, mabegi. Watu walikuja na mabegi. Anachukua chakula kwenye mfuko anaweka ndani ya begi. Kwa watu walikula. Kwa hiyo na jinsi watu jinsi walivyofurahia sherehe, jinsi ilivyo hiti Mwanza nzima na nje ya Mwanza, watu jinsi walivyoifurahia sherehe, watu walivyokuwa wanaiongelea sherehe, wanafurahia. Kwa hiyo lazima umshukuru Mungu kwa sababu sherehe hii sio kwamba imefanya kibinadamu, hapana, kulikuwa na mkono wa Mungu ndani ya sherehe. Na ndio maana shetani alitumia jitihada zote kuharibu sherehe hii kupitia watumishi. Alifanya njia nyingi sana kuivunja sherehe na kuweka mikutano mbalimbali ya kuchafua sherehe hii, lakini Mungu ameifanikisha. Japokuwa watu walikula sumu za kutosha kupitia wachungaji wanaonipinga mimi, waliweka mikutano ya mbali na mbali ya hapa na hapa na pale pale kwa habari ya kuichafua watu wasije kwenye sherehe. Lakini angalia Mungu jinsi alivyowaibisha. Sherehe imekuwa na watu wengi, watu wamekula ng'ombe 20, kilo 2 za mchele, watu wamekula mpaka chakula kakiacha na nyumbani kwangu kikafika na pale kanisani kikabakia. Kwa lazima ufanye shukurani mbele za Mungu. Kwa ile sifa ilikuwa ni kumrudishia Mungu shukurani kwa kutenda matendo makubwa katika ulimwengu wa roho, kuteketeza makafara na maagano ya kishetani ndani ya wanadamu, na pia kutuwezesha kwa habari ya sherehe yake. Ameisherehesha, imekuwa ni sherehe kubwa yenye furaha, yenye amani, watu wamekuwa na amani, watu pia wengine wamefunguliwa. Kwa mfano kama leo kuna mtu atakuja kutoa ushuhuda kanisani, alikuja kwenye sherehe mgonjwa hoi, hajiwezi, lakini siku ya jana ya Ijumaa amesifu mpaka nimemshangaa Mungu. Ameimba, amepiga sifa mpaka mwisho. Akati alikuja anashikiliwa. Kwa kupitia ile sherehe tukula chakula kile amefunguliwa. Amzima leo anaenda anatoa ushuhuda kanisani. Na pia kupitia ile sherehe amesema na Mungu siku. Muona, baada ya kulala kupitia magonjwa na mahangaiko aliyokuwa nayo, akamtokea Mungu, akasema naye kwamba mimi ni Mungu niye mbingu na nchi, tulia hapo usitoke. Leo atasema, atatoa ushuhuda wake. Kwa hiyo katika sherehe hii naamini Mungu ametenda makubwa. Kwa hiyo shukrani ni lazima mbele za Mungu, kwa sababu sherehe ametuwezesha yeye. Matukio kwanza aliyokuwa atuonyesha kwenye maombi ni mambo mengi sana aliyokuwa atuonyesha kwenye maombi kwa habari ya sherehe, na yote tumeyaona. Kwa habari ya matangazo ya kutangaza sherehe, ya kupita barabarani, ya vipeperushi, kuna mengi ambayo Mungu alituambia kabla ya vipeperushi, na tukayashuhudia kwa macho, tukayaona. Kwa hiyo kumshukuru Mungu lazima ni jambo la lazima, kwa sababu ni matukio mengi ambayo ameyafanya na anaendelea kutufanyia mengi. Na kuhusu maombi, nilisitisha maombi ili kusudi nimshukuru kwanza Mungu kwa kila ambacho Mungu amekifanya. Nikaona kwamba hii wiki kwanza nitoe kwanza shukrani mbele za Mungu, alafu wiki ijayo nianze tena maombi ya kuzidi kuiombea dunia na kuzidi kuitakasa na kuiweka katika mfumo ulio mzuri wa kumfurahisha Mungu.
Amina, mtazamaji wa ZumaridiNews TV, tumepata kuyasikia yote kutoka kwa Mfalme Zumaridi, lakini pia mfalme, katika maongezi haya unasema kwamba sherehe ilikuwa na upinzani mkubwa, vikao mbalimbali na mikutano iliwekwa na watu wakalishwa sumu kwa habari ya sherehe ambayo ulikuwa ukienda kufanya. Vipi ukiangalia sasa maadui wapinzani kwa sasa wameacha au changamoto bado ni nyingi?
Kuacha hawezi kuacha, sema kwamba hawana nguvu tena, kwa sababu walichokuwa wamekifikiria Mungu amekipiga na kimefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Maadui kama maadui wenyewe hawataacha kunifuatilia, hawataacha, maana nia yao nizimishe mimi, lakini mimi ni Mungu ameniinua, siwezi nikazimishwa na mwanadamu kwa mpango wa mwanadamu. Aliyeniweka hapa ni Mungu. Sherehe ilikuwa ni ya Mungu, sio ya shetani. Unaona, kazi ni ya Mungu, sio ya mwanadamu na sio yangu mimi. Ni kazi ya mwenyewe, mwenye mbingu, mwenye wanadamu, mwenye roho. Kwa hakuna mtu mwenye kuweza kusimama na kuweza kuzuia kusudi la Mungu juu ya wanadamu. Litaendelea kuwepo na itazidi kukua, na dunia nzima watamtambua Zumaridi kama ni Mungu ndani yake. Kwa hiyo wapinzani wapo tu, wapo tena, wapo tena tena. Sasa hivi ndio wanachachamaa kwa sababu wanashangaa sherehe imefanikiwa, wanachachamaa, lakini Mungu anawazimisha kupitia matukio. Unajua mimi sipigani kibinadamu kama wao. Mimi napiga magoti nasema na Mungu aliyenituma. Mungu umetuma wewe. Hii kazi sio kazi yangu mimi, ni kazi yako wewe. Mimi ni kama vile chombo au kama wakili. Namwakilisha Mungu. Kwa sababu Mungu haonekani. Mungu ni roho. Kwa mwanadamu anapoteuliwa na Mungu anakuwa ni mwakilishi wa Mungu. Unaona? Mimi Mungu, wewe Mungu humuoni.
Utamuona kupitia mimi. Unapoona yale matukio ya Mungu anayafanya kupitia mwanadamu, ni Mungu ameyafanya kupitia mwanadamu. Kwa hiyo wewe unapoanzisha vita, kwanza kumdhibiti yule mwanadamu, huwezi kumzimisha kwa sababu amewekwa na Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo mimi naomba wapinzani, najua mpo wengi sana mnaonipinga, lakini naamini ya kwamba ipo siku Mungu Baba atawakomboa na ninyi. Mtaitambua kweli na mtakuja mjute kwamba kumbe tulikuwa tunampinga Mungu ndani ya mwanadamu, sio mwanadamu. Mimi sina vita na nyinyi, mimi natangaza ile kweli. Namtangaza Mungu wa kweli, kweli ya Mungu ipate kujulikana kusudi wanadamu wapate kuwa huru. Maana mwanadamu asipoitambua kweli hawezi akawa huru. Mwanadamu kinachomweka kuwa huru ni ile kweli ya Mungu anapoitambua. Anapoitambua ile kweli ya Mungu mwanadamu, ile kweli inamweka huru. Asipoitambua atabaki kufungwa na shetani. Kwa mimi Mungu amenituma kuja kuweka huru wanadamu, kuisema ile kweli. Kwa ile kweli inapokuwa naisema, wanadamu sasa ambao wanapenda mabaya, wanapenda kufanya mabaya, wananiinukia mimi. Kwa sababu ile kweli naifunua. Napoifunua ile kweli, wanadamu wanaweza kuniinukia kunipangia mabaya. Lakini mimi naamini ya kwamba Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, atanishindia kwa yote. Basi uko nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu. Nimekuletea kipindi kizuri kabisa, wewe uko na maswali ndani yako, nimeyatoa maswali kupitia kipindi hiki. Pia nikukaribisha siku ya ibada ya leo takatifu, ibada ya Jumapili ya leo takatifu, kama tunamalizia kumtukuza Mungu kupitia waimbaji. Leo tunamalizia kumsifu Mungu Baba kupitia waimbaji. Unakaribishwa kuendelea kutufuatilia vipindi vyetu. Kila wiki katikati tunakuleta vipindi. Pia wiki ijayo siku ya Jumanne, Jumatano ninaanza tena maombi yangu ya kutakasa dunia na kumsihi Mungu apate kuwafunua watumishi wa Mungu ambao ametuletea, ambao ni kina Kanumba na wengineo wote, mpaka na serikali pia iko humo. Mbarikiwe sana na Mungu aliyeweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi. Uko nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu. Bye bye.
Tukushukuru sana Mfalme Zumaridi kwa ajili ya mahojiano haya. Tunakushukuru pia kwa namna ambavyo umeendelea kuwa ukifungua dunia. Naamini ipo siku moja wanadamu wataelewa na Mungu atakutukuza na kukuinua zaidi ya hapo. Karibu tena katika mahojiano mengine.
Amen.
Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, umeyasikia yote alionayo Mfalme Zumaridi. Ondoa wasiwasi, ondoa mashaka, ofisi zake ziko wazi, lakini pia yeye mwenyewe huduma yake inaonekana, namba za simu zinapita. Unakaribishwa sana ili upokee ukombozi wako. Pengine kuna mengi yaliyokufunga na haujui sababu iliyofanya hayo yote ya kufunge. Unakaribishwa kwa Mfalme Zumaridi ili upate kuyajua yale yaliyofunga maisha yako na ukombozi wako upatikane. Uko nami Diana Didas.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.